Na kanaharibu maisha ya watu, kameharibu mahusiano, kamegonganisha watu kanisani, watu wametengana, watu hawasalimiani kwa sababu ya umbea. Sijui nani alikupa uwezo, alikupa kazi ya kueneza habari za uongo. Mambo hayakuhusu, ya kwako yamekushinda na unashughulikia wengine. Mungu akusaidie yako kambwea kakuachie. We pambana na ya kwako. Mbona mnaniangalia hivyo? Kwani kuna hao mboya hapa? Nauliza, hao mboya wako? Wako? Wako sana. Hasa hao mboya lazima watoke. Hatuwezi kumuona Yesu na Yesu hawezi kutuchukua kanisa tukiwa tuna hivyo vimboya. Tutakuwa wazito hata tunyanyuki. Tuna download, tunataka kuoffload mboya. Wametuzuia for a long time. Nikuulize, huo umbea umekaa nao miaka wote imekusaidia? Umepewa certificate ya masters. Huo wivu umekuwa nao umekusaidia? Sasa si uachane na wivu. Number 2 katika definition bado naelezea kuhusu mbweha wadogo wadogo. There are small things that we ignore. Mambo madogo madogo ambayo tunapuuzia. Little details that are unchecked. Vitu vidogo vidogo ambavyo hatuvichunguzi sana na hatuoni kama vina ubaya sana. Na tunashindwa kushughulikia. Na yet ni issues, lakini unajiona uko sawa. Mi pastor niko sawa. Mi niko okay. Hawa watu ndio wana shida. Mimi niko sawa. Wewe hauko sawa. Uko na mbweha. Hello? Wewe ambao unasema uko sawa, hauko sawa. Uko na mbweha. Number 3, small, seemingly insignificant factors. Vitu ambavyo vinaonekana ni vidogo, unaweza kuvidharau. Alafu kinaleta uharibifu kwa hatima na mahusiano. Mboya. Sema mboya wadogo wadogo. Little things are easily overlooked but can have a big impact, especially over time. Vitu vidogo vidogo, tabia ndogo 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 hizi ambazo tunaongea, dhambi ndogo ndogo zinaonekanaga ndogo, lakini tukizipuuzia baada ya muda zinakuwa na impact kubwa. Usiposhughulikia hivi vitu vitakuletea shida. Sasa nataka tuanze kudeal na mbweha wa kwanza, hasira. Sema hasira. Sema hasira. Hebu niulize, kuanzia Jumatatu hii wiki, leo si ni Jumapili, wangapi wamekasirika? Kuanzia Monday kuna sama ulikasirishwa ukakasirika. Na uwe mkweli, nyosha mkono straight hivi. Kuna mtu alikukasirika ama kitu kakukasirisha? Haya, shuka. Unajua kuna vitu vya ajabu ambavyo vinakasirisha watu. Kuna watu hii wiki wamekasirishwa kwa sababu mvua haikunyesha, kulikuwa na upepo wa vumbi. Unajua kuna watu tu walikwazika. Walikasirika kwa sababu ya mvua. Ujue watu wako na mbweha. Yaani kuna mtu anaweza kasirika tu kwa sababu uliamua kung'ara na kanguo kako karangi ambayo hapendi na akakasirika. Ukimuuliza, niko sawa. Lakini amekwazwa na kala ya nguo uliyovaa. Geukia mwenzako, mwambie I hope hujakwazika na hii nguo niliyovaa. Unakwazika hata praise wanapokuwa hapa wakiimbisha, sema inua mikono, inua mikono, pigia Yesu makofi. Umekwazika, unasema sipigi. Yaani ndio watu wa ajabu kanisani.
Pigia shangwe na vigelegele. Unaangalia hivi kama tumbili tu, hata usemi kitu. Nakueleza watu wanakwazika na kukasirika kwa vitu ambavyo vingine havina maana. Hivi kuna wengine wamekasirika maana nimewaambia kwamba simu zichukuliwe. Umekasirika, shauri yako. Mbweha, deal na huyo mbweha. Umekasirika vile nimesema simu zichukuliwe, maana nimekasirika. Sikiza, kwa nini nimeongea hivyo? Nimekasirika. Unajua nimeongea nikiwa nimekasirika. Nimeongea nimekasirika. Lakini nitakwambia pia there are two types of anger. Kuna holy anger, the godly anger, na kuna the unholy, the sinful anger. Hivyo ndio nimeshaanza kufundisha. Kuna hasira mara mbili. Kwa hivyo kama unangoja point ishasema. Hasira mara mbili. Kuna hasira ambayo ni takatifu, hasira ya kimungu, na kuna hasira ile ambayo ni ya dhambi, hasira ambayo si takatifu, ambayo hiyo ndio tutaongea sasa leo. Sina shida na ile takatifu, ile takatifu ni nzuri. Tutakuwa tunaongea na hii ambayo si takatifu, na hiyo ndio tuko nayo. Sasa nataka kusema hivi tunapoendelea kuongea kuhusu hasira, it is a strong human feeling. Hasira ni hisia ambayo Mungu amewapatia wanadamu. Kwa hivyo hasira kama hisia ni Mungu ametupatia, lakini alitupatia tukiwa kwa sababu fulani. Wakati mtu amekasirika, we are so displeased and antagonist to someone ama to something. Unakuwa umekasirishwa ya kwamba kuna kitu ambacho hakikufurahishi, kuna kitu ambacho hakijakupendeza. Na hii hisia huwa inaongezewa na kitu kinaitwa irritation. Na define hasira. Unakuta wakati umekasirika unakuwa irritated. Kiswahili tutasema nini? Ha? Kukwazika, kukereketwa, yani kuna ile, yani ushaona kuna watu akiwa amekasirika ise. Unatakikana uchunge. Unauliza nini? Kuna swali unaweza uliza ukajuta kwa nini uliuliza. Ha? Kuna mahali unaweza gusa ukasema Jehova ni rehemu, Mungu wangu. Kumbe it was this serious, sikudhania. Kwa sababu hasira huwa inaleta irritation. Unakuwa ni rahisi kukorogeka. Kitu ambacho hata si cha kuudhi tayari ushaudhika. Hata maneno unayosema tayari mtu anachukulia vingine. Anakwambia unacheka nini? Mzee Martin unacheka nini? Wacha unacheka cheka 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 nini? Wacha kunicheka. Haya, na mzee ulikuwa unajichekea mwenyewe. Anakuona kama unamche. Umeshaona watu kama wale. Mnacheka nini? Mnacheka nini? Hai. Kwani wewe ndio unazuia watu, wewe ndio unaamulia watu wacheke ama wasicheke? Watu watacheka. We kama una mbweha wako, deal na mbweha wako, wacha watu wacheke. Ah! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnasmile nini? Mnasmile nini? Wewe una mbweha anayekuzuia usismile, deal naye. So these people are irritated. Hata akisikia kitu mnaongea, najua mlikuwa mnaniongea, najua mlikuwa mnaniongea. Yaani watu wamekosa kazi, wanakaa kukuongelea wewe, na watu wanaongea mambo yao mengine, lakini unajishuku. Naambiwa twende kupeleke Market View nikakununulia juice. Ya nini? Ya nini? Ya nini? Yaani una shida mpaka hata juice una mashaka nayo. Kwa nini anataka kununulia juice? Mbweha. Sema mbweha. Na hizi hasira ambazo naongea, Wacha niulize, wangapi leo asubuhi walikwazika wakakasirika hata wakija ibada? Nafunga macho siwaoni. Na sitaki kuuliza kwamba ulipoingia kanisani wangapi wamekasirishwa hapa wakakasirika. Na najua wako, especially wengine hawataki kufuata maagizo ya ushers. Sema ushers. Unaambiwa kaa hapa, hutaki. Hata mtu naona bagi inashikwa mnafutana hivi. Bagi inaenda inawekwa mahali fulani, ushers, unainuka unachukua unaregesha hapa. Mimi naonanga umekasirika, uko na shida. Huyo mbweha lazima akuachie, mbweha wa hasira. Sasa hasira Mungu ametupa kama wanadamu tukasirike, lakini kuna hasira zingine si za kawaida. Sema si za kawaida. Kuna extent ya hasira ambayo unahitaji kuishughulikia. Nimesema nini? Hebu nisomee Mithali 16:32.
Nasema, asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji.
Regelea tena.
Asiye mwepesi wa hasira
Asiye mwepesi wa hasira. Kwa hivyo kuna nini uzito fulani ambao uko mwingine sagine kwa hasira.
ni mwema.
Yaani unakasirika ovyo. Yaani ni kama trigger zako. Hey, kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua yani ni kama ka switch kawaya. Sema kawaya. Kale kawaya. Ta. Unajua kuna watu wanakwazika, wanakasirika kwa sababu umeme umekatika na ameshakasirika. Hebu soma.
Asiye mwepesi wa hasira
Asiye mwepesi wa hasira
ni mwema kuliko shujaa.
ni mwema kuliko shujaa. Kwa hivyo yule ambaye hakasiriki upesi, Biblia inasema huyu ana heri kuliko shujaa. Na unajua hakuna mtu ambaye hapendi kuwa shujaa, si ni kweli? Lakini kwa Mungu, machoni pa Mungu, yule ambaye si mwepesi wa hasira ni better than shujaa.
Ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji.
Umesikia? Mtu anayetawala mtu wake wa ndani, mtu anayetawala roho yake, Biblia inasema ana heri kuliko yule anayetawala mji. Kwa maneno mengine, mtu ambaye ana contain his spirit, kwa sababu hasira ni emotion, ni hisia ya moyoni. Sasa anayeweza kutawala moyo wake katika hisia ya hasira ni bora kuliko hata rais wa taifa anayetawala Kenya. Mbele za Mungu, wewe ambaye unatawala moyo wako katika kutokasirika, Mungu anakuona wewe ni bora kuliko mtawala wa miji mingi. Sijui kama mnanielewa. Fanya mkono, sema amen. Sema amen. Sema amen. Inua mkono, sema Yesu, kuanzia leo nipe neema ya kutawala moyo wangu kutokasirika.
Kuanzia leo nipe neema ya kutawala moyo wangu kutokasirika.
Nipe neema ya kulinda moyo wangu.
Nipe neema ya kulinda moyo wangu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Pigie Yesu makofi. Hasa katika hasira mbili ambazo nimekutajia, nimekuambia kuna hasira inaitwa hasira takatifu. Sasa wacha nitofautishe, alafu sasa tu dwell na hii unholy anger. Hasira ambayo ni ya kimungu ama righteous anger Maana Mungu ukasirika. Hata Yesu alikasirika, ndiposa akatandika watu kwa hekalu. Kweli ama uongo? Sasa hasira takatifu, it concerns for God's glory and justice. Hasira ya Mungu inadai ama inataka utukufu wa Mungu uonekane na haki yake Mungu ifanyike. Hasira takatifu huwa inataka utukufu wa Mungu uonekane na haki ya Mungu ionekane. Kwa hivyo huwa inainuka kinyume na dhambi na maovu na mahali ambapo hakuna haki. Inainuka wakati kuna maovu, mahali ambapo kuna dhambi, inainuka kukataa. It's motivated by love of God and the desire to see his will. Hasira takatifu hii inasukumwa na upendo wa Mungu. Ni ile hali ya kumpenda Mungu. Ukiona mtu ana hasira hii ni kwa sababu ya ule upendo yuko nao kwa ajili ya Mungu, ndio maana amekasirika. Kama vile asubuhi nilikuwa nimekasirika hapa na hiyo story ya media hapa na kuchat. Nampenda Mungu kiasi hicho ya kwamba siwezi kumpuzia Mungu mpaka kumdharau kiasi hicho. So it is motivated by love for God and the desire to see his will. Wakati mtu amekasirika, wakati mtu anasukumwa na hii hasira, ni kwamba hataki kuona kile ambacho cha Mungu hakifanyiki. He wants to see the purpose of God and the will of God fulfilled. Ni kwamba anataka aone mapenzi ya Mungu amefanya nini? Yametimia. Ndio nakupatia characteristic ya hii hasira ya kimungu. Hii hasira, it is controlled and constructive. Hii hasira huwa ina speed governor. You can control it. Huwezi kwenda overboard. Na ni hasira ambayo ni ya kujenga. Ni hasira ambayo aim ni kujenga, si kuharibu. Hata wakati mtu anapotumia hasira hii kukukemea, si kwamba anakuharibu, si kwamba hakupendi, anataka kusaidia. Ndiposa nilipokuwa mkali hapa, si kwa ubaya, si kwamba nachukia watoto, nataka kuwasaidia, nataka wasaidike maishani mwao. So msukumo ni kwamba unataka ijenge. Alafu hii hasira ni short lived. Ni hasira ambayo haidumu muda mrefu. Ikimaliza tu kusudi imeisha. Wakati huo kama nimesema hiyo story nimemaliza. Hata si kama mimi niliyosema. Kwani nakaa kama ni mimi niliyosema hiyo story? Sifa hata nakaa kama si huyu, si mimi. Imeisha. Tofauti na ile ingine nitakwambia hiyo point ina sababu kwa nini tunafananisha. Outcome ya hii hasira, outcome, matokeo ya hasira takatifu. Ndio ukijua ukikasirika ujue si takatifu. It's that the outcome is positive change. Matokeo ya hasira ya kimungu ni inaleta mabadiliko mazuri. Baada ya hiyo hasira kinachofuatia ni mambo mazuri. Baada ya hiyo hasira mambo mazuri, mabadiliko mazuri. Baada ya hiyo hasira haki inafanyika. Baada ya hiyo hasira reconciliation, mapatano yanatokea. Baada ya hiyo hasira kunakuwa na toba, repentance. Baada ya hasira takatifu kinachofuatia ni toba, ni reconciliation. Sasa cha pili, hasira ambayo ni ya dhambi, hasira ambayo si takatifu. Ya kwanza, tabia yake hasira hii ambayo tunaongea leo, ambayo ni mbweha, it is self-centered. Ni hasira ambayo ina ubinafsi. Mimi, kwa nini mimi? Kwa nini hamkunifanyia? Kwa nini mkaniambia? Mimi, mimi. Una ajenda yako na protect. Ina ubinafsi.
Ina personal grievances. Ingine hiyo ina makwazo ya kibinafsi. Yaani ina ubinafsi mingi. Hawajaniangalia, sijui ananionaje, sijui ananichekelea, sijui wamezoea kuniangalia hivi, wameniongea muda mrefu. Mimi ako na makwazo yake. Hii hasira. Pia hii hasira ina kiburi. Hasira nayoongea hapa ni kiburi. Maana saa ingine pia una makosa lakini ukubali, unasema ni wao ndio wenye makosa, ni wao walianza, ni wao walinikasirisha. Ina kiburi. Inataka kujijustify. Mimi hapana, mimi niko sawa, wao ndio wako na shida. Ni hasira yenye kiburi. Alafu ni hasira inayotaka revenge. Na kupatia characteristic. It desires revenge. Inataka kulipiza kisasi. Ya kwamba haitaisha hivi, na watanitambua, na watanijua, na mimi nitawaumiza. Nitasema, si wali, na mimi nitawatukana, watajua wamenizoea. Alafu hii hasira ile ya takatifu tumeona inakaa muda mrefu. Hii haishi haraka. Hizi hasira ambazo zinatusumbua haziishi haraka. Ulikwazwa, huu ni mwezi gani? Wa 11. Ulikosewa mwezi wa 8, mpaka leo umekasirika. Mpaka leo ukimkumbuka unasikia kukosa amani. Mpaka leo ukimuona kanisani umekasirika. Ukimuona amesimama hapa mbele, pengine amekuja kusoma matangazo, unasikia ashwa ashwa, unasikia uende ukajisaidia. Ulikwazwa mwaka jana, mpaka leo bado umekasirika. Mgeukie mwenzako, muulize ni wewe. Mbaya ni ile, kuna watu walikasirishwa na watu, lakini hao watu hawako, washakufa, lakini bado mumekasirikia hata mizimu. Mmekasirikia hata watu waliokufa. Umekasirikia mama yako aliyokufa, baba yako aliyekufa, shangazi, mjomba, umekasirika. Hii hasira ambayo tunaongea hii ya kamboya haka ni hasira ambayo haishi haraka. Na sijui ni kana kwamba kana utamu fulani, yani kuna watu wanaenjoy kusikia wamekaa. Hata akikaa wiki mzima hajakasirika anashindwa, niko sawa kweli mimi? Sina kasoro, sijakasirika hii wiki. Maana amezoea kukwazika, kukasirika. Ni wangapi hapa wiki imepita hajakasirika anashangaa kwa nini hajakasirika? Hiyo hakuna mtu atasema hapa. Yaani unatarajia lazima ukasi. Na saa ingine hata kwa sababu mtu anatarajia akasirike, hata anachokoza. Akasirike. Mbweha wa hasira. Sikiza. Huyu mbweha, hii hasira, outcome, matokeo ni kugawanyika, watu wanagawanyika, watu wanaumia ndani ya mioyo na inaharibu watu wengi. Na sijui kama mnajua kwamba hasira ina uwezo wa kuambukiza. Usipokaa vizuri na mtu ambaye ni wa hasira hasira, unaweza jikuta na wewe umeingizwa hiyo timu ya hasira. I'm telling you, hasira inaambukizwa. Mgeukie mwenzako, mwambie hasira inaambukizwa. Mwambie kaa vizuri. Unapokasirishwa usije nawe ukapokea hasira. Mtu anakukasirikia na kuchemsha mpaka na wewe unajikuta umechemka pia wewe. Amepanda juu na umepanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndo mnakutana hata mmeshikana mashati. Na unakuta ni walokole. Rabarashakatakataraka. Unakasirika mpaka unakuta umejam, unakuta hata kama ni ngumi umempiga. Ngumi takatifu. Sema ngumi takatifu. Huduma 5, 5 fold. Na sengine unakasirika kuelezea vizuri, unakuta umefanya nini? Umeuma mtu. Umeuma.
Hiyo si takatifu hiyo hasira. Sema si takatifu. Mbona mnacheka? Naona watu wengi wana smile. Mnasaidika lakini. Sema tunakataa mbweha wa hasira. Sema leo mbweha yoyote wa hasira niliyeingia naye hapa kanisani, huyo mbweha nampa Yesu. Sitoki na makasiriko hapa kwa jina la Yesu. Mpatie Yesu makofi. Wajua wengine hata walikuja wakiwa wamekasirika, anasema tu ngoja nimalize tu ibada nirudi hiyo nyumba, kitaeleweka. Sikiza. Anger becomes sinful. Hasira inakuwa dhambi when you allow it to control you. Hiyo ni point muhimu sana. Hasira huwa inaanza kuwa ya dhambi wakati unapoiruhusu ikutawale. Kuna watu wanakontroliwa na hasira kama yani sijui tuseme nini, wanakontroliwa kama na robot. Ukiambiwa hivi unakuta hivi, ukiambiwa ni. Sasa wakati hasira inakutawala inaanza kuwa dhambi, maana hasira haikupeanwa ili tutawale. Tulipewa hasira ili tuicontrol. Na ndiyo posa mojawapo ya suluhisho la hasira is self control. Kidhibiti mwendo. Vayo, mtu anaweza kuja amekuja kukukasirisha. Sawa eh? Kabisa, vile vitu anavyosema na anavyokufanyia ni vya kukukasirisha. Lakini ndani yako unaweza kuwa na moyo calm ya kwamba hata kama unanikasirisha, nimeamua sitakasirika. Maana ndani yangu nina kidhibiti mwendo. Hutanipeleka kama gari. Umekuja kunifanya nikwazike, nimekataa kukwazika. Kukasirika ni maamuzi. Hujanisikia? Kukasirika ni maamuzi. Ukiona mtu amekasirika, ameamua. Na useme oh, pastor ni shetani. Hakuna, hakuna. Kama ni shetani ni wewe basi. Hujanisikia? Mgeukie mwenzako mwambie kukasirika ni maamuzi yako. Mwambie hakuna mahali kuliandikwa ukikasirishwa ukasirike. Hakuna. Na ikiwa unajikuta kila saa una hasira, kuna shida. Mungu anakupatia signal ya kwamba mama, uko na tatizo, shughulikia hii. Uko na tatizo, uko na shida ya hasira. Unampenda Yesu lakini una shida ya hasira. Unajua maandiko lakini una shida ya hasira. Unaombaga sana lakini una shida ya hasira. Unafunga sana lakini hasira ndio mbweha anayekusumbua. Sijui kama mnanielewa. Tumeelewana hapo? Tumeelewana? Si unisomee Waefeso 4:26. Waefeso 4:26. Ephesians 4:26. Ephesians 4:26.
Amen. Inasema muwe na hasira.
Muwe na hasira. Hata Biblia imekuruhusu. Si nimesema hasira ni emotion, ni hisia Mungu ametupatia. Maana hata Mungu ukasirikaga. Tunaelewana?
Yes.
Lakini kuna extent ya hasira ambayo sasa haitakikani, unatakana uishughulikie, uizuie, uidhibiti. Maana bila kuidhibiti italeta shida kwa watu. Ehe, soma tena.
Muwe na hasira,
Muwe na hasira
ila msitende dhambi.
ila msitende dhambi.
Jua
Biblia inawaruhusu kwamba mkasirike, lakini inakuonya kwamba kasirika lakini usifanye dhambi. Kwa hivyo kumaanisha wakati wowote una hasira, usipokuwa makini kitakachofuatia ni dhambi. Kwa hivyo dhambi inapenda hasira. Geukia mwenzako mwambie dhambi inapenda hasira. Kwa hivyo watu wote ambao wanakasirika kasirika, pia dhambi iko karibu. Anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi.
dhambi.
Maana hiyo hasira ndio itakufanya umkosee Mungu. Kutenda dhambi ni nini? Si kwenda kuiba. Si kwenda tu, wewe unajua dhambi ni usherati. Kutenda dhambi ni nini? In short, kutenda dhambi ni kwenda kinyume na kanuni ya Mungu, neno lake na makusudi na mapenzi yake. Ukienda kinyume na hicho, tayari umefanya dhambi. In fact, sin kwa Kiebrania, when you explain sin, nitawaeleza siku nyingine kuhusu dhambi. Sin is missing the mark. Ukienda katika theolojia utaambiwa dhambi ni kukosa ikiwa lengo ni hii kamera, alafu pengine nirushe kitu kilikuwa kiende kwa kamera, kikienda hivi tayari ni dhambi, maana hakikutimiza lengo. Ikiwa Mungu amekuambia uombe pasipo kukoma, kwa hivyo unaona kuna vitu vingine hufanyi usherati lakini unafanya dhambi. Ni mara ngapi umekosa mark ya kuomba, umeacha kuomba, huombagi? Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye ajuae kile cha sawa cha kutenda asipokitenda ni dhambi. Unajua kwamba unatakana utoe fungu la 10, umekazia, umenyonga, ni dhambi. You know the truth, unajua ukweli, unapaswa kufunga, unapaswa kufanya hichi na kile, lakini ufanye. That is sin, ni dhambi. Sema ni dhambi. Geukie mwenzako mwambie chochote ambacho unapaswa kufanya na usipokifanya ni dhambi. Endelea.
Jua lisichwe, muwe na hasira, ila msitende dhambi.
Hebu anza tena. Muwe na hasira ila msitende dhambi,
Jua lisichwe na uchungu wenu bado
jua lisichwe na uchungu wenu haujatoka.
haujawatoka. Umeishia hapo.
Umesikia? Unaambiwa usilale kama hujadili na hasira. Sasa shida ni hii, mara nyingi ukiacha hasira i cross over to the other side, kwisha, inaleta madhara. Dhambi, sikiza, hasira haifai kwenda kwa siku inayofuata. Ili isilete uharibifu, haifai kwenda. Kwa hivyo unafaa kudeal nao immediately hiyo hasira. So umesikia anasema muwe na hasira lakini msitende nini? Dhambi. Sasa nataka kusema hivi, anger is a word short of one word. Anger is a word short of one word. Ya kwamba hasira ni neno ambalo limekosa leta moja. Sasa kwa Kiswahili hai apply. Okay, spelling ya anger ni nini? Hebu Kiingereza anger. A N G E R.
N G E
Tena A N G E R.
N
Sasa neno anga limekosa tu neno moja, nayo neno anga ukiongeza leta ya kwanza D inasomekaje? Inasomekaje? Danger. Sema danger. Kwa hivyo hasira inaweza kugeuka ikawa danger, ikawa hatari kubwa kwa mwanadamu. Simeelewa hiyo sasa? Now, hasira inaweza kuumiza moyo wako wewe mwenyewe na pia watu ambao wamekuzunguka. Sawa eh? Sawa eh? Na inaweza kukufanya ukaweka grudge. Grudge ni, unajua ile mtu unamwekea mtu grudge. Yaani unamwekea mtu kisasi, unacheka naye hapa kanisani, unapeana kifua, Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, neema Bwana yetu Yesu Kristo, lakini hapa ndani umemwekea kisasi. Umemwekea wewe, utanijua tu na kungojea. Takuwahi tu. Hasira inakufanya unaweka kisasi. Kuna watu wanakasirikaga hata wanashindwa kula. Kweli ama uongo? Ni nini ambacho kingine kinafanyikaga kwa mtu ambaye amekasirika? Anakasirika mpaka anakosa usingizi. Kingine unakasirika mpaka
Unapasua.
ati pressure inapanda. Asante. By the way, kuna watu nishaona anakasirika mpaka pressure inapanda, na si ile ya kwenda hospitali kupimwa, mpaka unaona physical. Yaani ni kama balloon inafura. Hasira. Hiyo mboya lazima ikuondoke. Nimeshaona mtu anakasirika mpaka anatetemeka. Yaani amekasirika mpaka na nini? Anashake. Ngine mtu mwingine ukimwona amekasirika sana nini kinafanyika? Ati anatapika. Anatapika. I hope anatapika, atapike hiyo hasira. Usije ukatapika ukabakia bado umekasirika. Mwingine akikasirika analia. Yaani kuna mtu akikasirika akijamu, my God, hapo nyumbani mtajua kuna watu wamebarikiwa na machozi. Atalia, hatalia. Alafu najua ushaonaga mtu akilia sana, ile paka kama ni katoto hata unamwambia pole pole. Niseme eh? Unaona ni kama ni mpaka ile nini engine haijapoa vizuri eh? Mpaka ameacha kutoa machozi. Umeshaonaga watu kama wale hasira. Wengine wakasirika ni nini wanafanyaga? Si wewe, wale wengine. Unajua nyinyi hamna shida. Si sawa eh? Nyinyi hamna hasira. Ni wale, sema wale ndio wana hasira. Okay, haya wale kitu kingine wakasirika nini inafanyikanga? Hawali chakula. Mwingine anasema hata staki, hata appetite imeisha. Kuna watu hapa wakikasirika, kati unasikia anakasirika mpaka appetite inafanya nini? Inapotea. Anawapikia chakula, anawaletea chakula, anawasavia, mnaambia mbona ukuli? Ah, mimi nimeshiba, mimi niko sawa. Mimi niko, kumbe ni mbweha wa hasira, si kwamba ako sawa. Halo, sema mbweha wa hasira. Unashindwa ku wengine wakikasirika hapa nini wanafanya? Aha, asante Stella. Hiyo ni ingine na ni mbaya. Ni ile tunasema anger with wrath or rage. Yaani hasira ambayo ina ghadhabu. Kuna watu najua familia kama ni bwana anakasirika mpaka anaamua kuvunja skrini ya TV. Ai, inafanyika. Mwingine anakasirika mpaka ana smash simu yake, anaigonga na baadaye inavunjika tena. Anaenda kutafutia skrini nyingine. Anakasirika mpaka mwingine anavunja glasi kwa nyumba. Si wewe, ni wale. Ni kina nani? Ni kina nani? Wanavunjaga viko na glasi na simu.
Ni nani ashasikianga wale wengine wanavunjaga simu wakiwa wamekasirika? Wale. Nyosha mkono, ushawasikia wale? Okay. Mwingine anakasirikanga hata anaenda anachukua zawadi kama ni kale karinda anakachoma. Amekasiri? Nimekasirika. Nachoma hiyo kitu chako. Wengine wakikasirika nini wanafanya? Wananyamaza. Hawaongei. Uko sawa? Nini mbaya? Umekula? Mgonjwa? Sema mbweha. Sema mbweha. Sasa hujui huyo mtu ni kama amekupangia atakuwa ama anakuangalia. Unajua watu ni hatari sana. Mimi nasemaga hata afadhali hao watu huwa wanajionyeshaga wafichagi mambo yao. Hao watu wanao kimya kimya hivi. Hujui kama atakufa kesho ama leo. Wapendwa, afadhali wale mwingine akininio anatoa itoke, anaongea anasema, lakini hawa kuweka hivi. Hujui. Hujui kama anakupangia kukuchemshia maji moto. Ama mwingine amekasirika. Niliona kwa social media jana, Masai amelazwa wodini. Wangapi waliona kwa social media? Masai amelazwa na shuka lake ako hospitali. Ati wife alikasirika akakata engine. Akakata mashine. Mnaelewa mashine jamani? Si mnajua? Si mnajua mashine? Na anasema sasa mimi Masai, mimi na mtoto mmoja tu. Sasa wengine watatoka wapi? Maana mashini imego. Hasira. Yaani mama unakasirika kiasi hicho, si ukate sikio mama. Mama, si basi ukate kidole jamani. Hasira, sema ishindwe. Sema huyo mbweha ashindwe. Mimi nimeshangaa. Jamani, unaenda huko, kwanza yuko mbali, ulifikaje fikaje huko? Kuna pua inaonekana, kuna mdomo, vidole. Ulienda huko mbali kufanya nini mama? Shindwe. Sema hasira. Hasira mbaya jamani. Nimeshaona kwa TV wakati fulani kule Western, baba mmoja anasema unga wake ni mdogo, ameenda kazini kujitafutia, hali si hali. Katoto kakasikia njaa, kakajikorogea kale kaunga kadogo, kakakula ugali, anasikia njaa. Baba amekuja amekasirika, kwa nini ulichukua kaunga kangu ukapika ugali? Akagonga yule mtoto wake akamuua. Mnakumbuka hizo habari? Sema hasira. Hasira ni mbaya, ni hatari. Usipoicontrol unaweza shtukia umegonga mtu, umechafua sura ya mtu. Shasikia mtu amekasirika mpaka anaenda kumchukulia mwingine acid. Wa! Anakumwagia usoni acid. Na unajua ukimwagia usoni unageuka unakuwa nani? 0-0. Sema hasira. Sema nakataa hasira. Mbona sisikii ukisema? Sema nakataa hasira. Sema mbweha wa hasira, ondoka. Nini tena wakikasirika wanafanyanga? Si nyinyi. Wanakasirikaga wanafanyaje? Wengine wakikasirika anaamua kuoverfeed, anakula, leta yogati, ice cream, mandazi, matumbo, kiderimu, tori, everything. Anakula, anakula, hata yuko tayari aende siku hiyo, aendage hata the office, asi the office, the place. Siku hiyo ataenda kwa sababu ya hasira. Akasema nichomee kuku mzima. Tena wa kienyeji. Wale, sema wale. Na ukitaka kutest hiyo hasira sana ya kula vizuri, nenda wanaitwaje pale? Mawimbi. Mnajua mawimbi? Mnajua mawimbi? Vayo unasema hujui mawimbi. Takupatia action nione baada ya ibada. Ama ukiona mke wangu takuelezea.
Karibu na pale mlimani kuna mahali panaitwa ukiingia hapo unatoka nchi ya Kenya unaenda nchi nyingine. Sasa ikiwa unataka kumaliza hasira yako vizuri, nenda pale. Glasi ya juisi tu 500 imeenda. Glasi ya juisi hiyo inakusaidia hasira inapungua. Halo! Mnasaidia watu hapa. Sema mbweha wa hasira. Lazima tuitackle. Tuna hasira lakini tunakataa, hatuongei. Na shida ni kwamba kila mtu anakuogopa, hakuambii kwamba unasumbuliwa na hasira. Leo nasimama na kuambia, unasema wale wale, si wale, wewe unaniona una shida na hasira, una mbweha anakusumbua, unakasirika ovyo ovyo, unakasirikia kila kitu, Usiniangalie. Wewe, naongea na wewe. Una shida, una shida, una hasira. Watoto mna shida, mna hasira, mnakasirikia wazazi. Wakikwambia fanya hichi unakasirika, wakikwambia hivi, wakikushauri umekasirika. Yaani hutaki kuambiwa. Lazima tukatae hiyo roho. Hello? Hello? This kind of anger is selfish. Ni ya ubinafsi. Ni mimi. Ha? Mimi, mimi. Mimi. Ha? Ha? Hai, hai. Ha. Huangalii wengine maswala yao. Ni mimi. Mnatatiza, mnanisumbua, hamnielewi. Hamnielewi. Selfish hatred. Yesu akitandika wale watu akasema kwamba nyumba hii si ya biashara, ni nyumba ya maombi ya baba yangu. Alikuwa ni kwa ajili ya baba. It was not about him, it was because of his father. It was because of love. It was not selfish. Ni kwa sababu nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya maombi. Hii ingine hii ni wa ubinafsi. Kingine watu wakikasirika wanafanyanga wale. Mmeshiwa. Hapa kunanga watu umeshaona wakikasirika anaamua kulipa tikiti anaenda South Africa holiday. Huku hakunanga. Huku mtu akikasirika anaenda sokoni. Okay. Au Stella anasema mwingine akikasirika anaenda kwa. Akikasirika anaenda, ukisikia ameenda kwao na hata hadi pastor asemi ameenda wapi? Kambweha, kaasira. Ameenda? Ameenda? Akikasirishwa anaenda wapi? Sasa ukikasirishwa utaenda kwenyu, si utaenda mwaka mzima, kila wiki utaenda. Maana Biblia inasema pia makwazo hayana budi. Wewe ukiwa unahamishwa na hasira kila siku, si utaenda sana. Na sasa shida ni uko hapa Taveta na kwenyu ni Voi. Fare ya kwenda Voi, kwenda kurudi. Kwenda kurudi. Wacha wale ambao kwao ni Kisumu, hiyo ndio shida zaidi. Afadhali udili na huyo mbweha uokoe fare. Nakupa ushauri. Nakupa ushauri. Effects. Nini kinachotokea wakati hasira unaikosa kuicontrol? Hasira hiyo ambayo ni dhambi, hasira ambayo ni ya ubinafsi, ambayo haina haki. Saa ingine hata ni imagine unakasirikia watu ambao hawajakufanyia chochote kibaya, hawajakusema vibaya, hawajakuchekelea, wewe umewakasirikia. Number one, that anger will rob your peace and joy. Inaiba furaha na amani. Na hii ni kweli. Wangapi mshajua kuna wakati umekikasirika sana unakosekewa na amani? Hebu nione kwa ishara ya mkono. Yaani hata wewe unakasirika mpaka mwenyewe unajiuliza, lakini mimi niko na shida gani? Kwani leo ni nini? Mbona nakosa? Yaani hasira ina uwezo wa kuiba amani yako. Na ndio wengine hata wakikaa wamekasirika, anakosa hata hawezi kaa na watu, anaenda kukaa hapo nje anapumulia hapo. Uf, uf. Yaani my God. Unakosa amani, furaha.
Yani umekasirika hata ucheki na watu. Umekasirika. Hebu angalie mtu. Hebu mwambie nicheke. Alafu mwangalie anakuchekea ama akuchekei. Asije akawa nako kamboya, tumsaidie hapa kabla hajanini. Hasa mwingine unaona tu hana furaha, kumbe ni mbweha ako naye. Anakukosesha furaha, anakukosesha amani. Wakati wengine wana furaha, yeye hana furaha. Anauliza furaha ya nini? Mnacheka cheka nini hapa? Ati mna sijui mnasema smile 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 gani? Tuheshimiane bwana. Number 2, anger can create stress. Hii hasira usipo control utakuta una stress mama. Stress, sema stress. Number 3, it leads to bitterness and forgiveness. Hasira inakufanya unakosa kusamehe watu, unakuwa na uchungu. In fact, hasira ni shina la uchungu. Uchungu hauanzagi kama uchungu, kinachoanza ni hasira. Sasa usiposhughulikia ile hasira, baada ya muda inazaa mtoto anaitwa uchungu. Baada ya uchungu inazaa mtoto anaitwa kutosamehe. Haianzagi hapo, inaanziaga na hasira. Hasira isiyoshughulikiwa inazaaga uchungu. Uchungu usioshughulikiwa unazaaga kutokusamehe. Number 4, it can make you do things that you can regret later. Hasira inaweza kukufanya ufanye vitu baadaye ujute kwa nini ulifanya. Ulikasirika alafu vile vitu ulisema. Uwe. Mpaka baadaye unahitaji hata kuombewa sala ya toba. Ulikasirika ukaropoka. Huyo siku ulikasirikia mume wako, ulimwambia vitu gani? Halo. Ile siku ulikuwa umejam kujam, ulimwambia nini? Mwanaume gani wewe? Masuruali tu. Hasira inaweza kufanya ufanye vitu ambavyo baadaye ujute. Mungu wangu, nilikuwa nafikiria nini? Hai, nimevunja TV. Hai. Number 5. Hasira ina affect afya yako. Na tuambiane ukweli, kuna watu leo wanakuja hospitali, wanakuja kutibiwa, tunawaona magonjwa, lakini chanzo cha magonjwa yao ni hasira. I'll be very frank. Mimi kama daktari sasa, wengine shida zinazowapeleka hospitalini si magonjwa ya kawaida, ni mbweha wa hasira. Sema mbweha wa hasira. Hasira inakaa iko toxin because haukuumbwa mzee Martin ubebe hasira. Ukiendelea kuibeba hata mwili unaanza kugonjeka. Maana mwili haujazoea kubeba hasira. Ni kuja tu naishi. Ikiendelea kukaa inakuwa sumu, ni kama cancer. It becomes like cancer. Dalili utakazoona za afya, kuna watu wako depressed because ya hasira. Hasira mpaka wanakuwa na Kiswahili depression wanaita nini ya mawazo? Msongo wa mawazo. Uko depressed kwa sababu ya hasira. Kuna ile mtu alitaja blood pressure inapanda. Pressure. Kuna watu pressure zao zimepanda sababu ya hasira. Umekasirishwa, ukakasirishwa. Because what happens is this. Normally katika mwili physiology, wakati umekasirika kuna chemically zinaachiliwa kwenye mwili ambazo ni adrenaline kidaktari. Wakati umekasirika, umeghadhabika. Sasa hiyo adrenaline ikiachiliwa ndani inapandisha mpigo wa moyo. Hivi umeshagundua siku umekasirika vizuri, unasikia hata moyo unagonga.
Unaenda speed. Umekasirika. Na ndo unakuta hata kupumua kwako adrenaline. Sasa ikipanda hivyo pressure inapandaga juu. Wewe ukiwa umekasirika vizuri, pima pressure, utaona imepanda juu. So Mungu akusaidie. Kama pressure yako inaletwaga na hasira, huyo mboya akuachie leo, pressure yako ishuke. Hamjanisikia? Kama pressure yako inaletwa na hasira, leo huyo mboya aondoke, pressure ishuke chini. Simpatie Yesu makofi. Katika afya nini kingine kinaonekana? Research inasema hasira ina uwezo wa kuleta magonjwa ya ngozi. Ngozi inaleta shida, allergies. Unakuta unakasirika mpaka unaanza kuwashwa mwili. Kasome ka Google. Hasira. Ngozi inaanza kubadilika. Haikai vizuri vile ilikuwa inakaa ku smooth. Hasira. Sitaki kuambia kwamba inageuka kama ya mamba, sijasema. Nasema ngozi inaweza kuwa affected. Wengine tumbo, unakasirika mpaka unaanza kuumwa na tumbo. Na si kweli tunajua kuna watu vidonda vya tumbo vinaamkaga wakati wamekasirika. Acidity mpaka unalazwa, mpaka inabidi antacid, nileteni maziwa, nileteni maziwa. Hasira. Tumbo asidi inachemka. Kukosa usingizi kwa sababu ya hasira. Kichwa kuuma. Umekasirika mpaka go kichwa kinadunda dundu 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 dundu. Hasira. Mungu akuponye leo. Hebu nisomee Mithali 29:11. Mithali 29:11. Inasemaje? Proverbs 29 verse 11.
Inasema, mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote.
Rejelea tena. I hope hakuna upumbavu hapa. Hebu sema mimi si mpumbavu.
Mimi si mpumbavu.
Sasa ukiwa usemi mimi sijui wewe uko wapi. Sema mimi si mpumbavu.
Mimi si mpumbavu.
Bado sijasikia sauti. Sema mimi si mpumbavu.
Mimi si mpumbavu.
Hebu sema hao mpumbavu anafanyaje?
Nasema mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote.
Anadhihirisha hasira yake yote.
Yote. Bali mwenye hekima
Bali mwenye hekima
huizuia
huzuia na kuituliza.
na kuituliza.
Mtu ambaye anaweza control hasira yake, he is a wise man.
Amen.
Sijui kama mnanielewa. When you are able to control your emotions and your anger, you become wise.
Amen.
Wewe unapoweza kudhibiti hasira yako, kuituliza, wewe ni mwenye hekima. Lakini mpumbavu anadhihirisha hasira yake. Anataka kila mtu ajue, mmenikosea. Mtajua hapa leo ni mmenikosea. Ni upumbavu. Si mimi nimesema uache kuniangalia vibaya. Ni Biblia. Ni mimi ama ni Biblia?
Biblia
Neno la Mungu. So choose to be wise. Usiwe mpumbavu. Mgeukie mwenzako mwambie kuwa mwenye hekima. Kupe scripture nyingine tena. Nisomee Psalms 37 verse 8. Zaburi 37 mstari wa 8. Zaburi 37 mstari wa 8. Inasemaje?
inasema ukomeshe hasira,
Ukomeshe, ukomeshe.
hasira, hasira,
Kumbe hasira unaweza kuikomesha.
uache ghadhabu.
Wacha ghadhabu.
Ukomeshe hasira, wacha ghadhabu, alafu
Usikasirike.
usikasirike.
Mwisho wake ni kutenda mabaya.
Haya, umesikia? Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Kwa hivyo Biblia inakuonya kwamba hii hasira usipokuwa careful utajikuta umetenda mabaya na umetenda dhambi. So unaona Biblia inakwambia be angry but be careful. Unaweza kuleta distraction, unaweza kuleta mabaya. Sasa management, how do you manage anger? Tunapomalizia. Sasa umejua shida yako ni hasira, unafanyaje kujisaidia kutoka kwa hii hasira? Cha kwanza, admit you have anger problem. Cha kwanza, kubali unasumbuliwa na hasira. Wacha kujifanya, wacha kujitetea. Oh, ni watu wananiudhi, ni watu hawanielewi. Admit. Useme mimi to be sincere, nimejiangalia niko na shida hasira. Na saa ingine we uoni, lakini watu wanakuambia wacha kubishana, ni nyinyi mnaona, mimi niko sawa. Wanaona kitu we uoni. Maana nimesema huyu mbweha mdogo huwa anapenda kufanya usiku, haonekanagi. Sasa wewe umuoni, lakini watu wanamuona. Mgeukie mtu mwambie, huyo mbweha saa ingine wewe umuoni, lakini mimi namuonaga. Sasa kubali. Watu wakikwambia kwamba uko nayo shida, kubali, wacha kubishana. Mimi niko hivyo. Uko hivyo vipi? Oh, kwetu ukoo wetu uko hivyo. Kwani swala la hasira na ukoo? Kabila letu sisi wa Meru, mwingine mnisikia, sisi wa Meru kwa tuna hasira hivyo, watu kwa hivyo hivyo. Na ukiangalia kweli wanakaa hivyo, lakini kuna na mbweha wengi kule. Ha? Nakataa kukaa na hiyo eti kukaa ati kabila lenu huwa ni wana hasira. Nani alisema? Nani alisema? Ulisikia wapi? Kama waliamua wao kukaa na hizo mboya, we kataa. Usijipatie mtu elewe kabila letu watu na hasira. Kabila gani tena wanasemaga huwa wana hasira? Mimi najuaga wa Meru wanasemanga kabila ingine Masai. Ukicheza na kupiga rungu. Kabila ingine wa Somali. Kabila ingine Wakisii. Na imetokea huku Wakisii, sijui ameongea vile. Sijui Wakisii waliwafanyia nini. Sitaki kuuliza Wakisii. Samahani, lakini kwa wale Wakisii wako hapa. Wakisii hawana shida, ni mbweha. Sema ni Stella, we don't have the problem with the Wakisii, but ni mbweha. Maana hata pia kuna Wataveta wana hasira. Okay, ni kabila gani hawana hasira? Ha? Ati Wakamba? Wewe. Ha? So tusiseme kabila fulani ndio liko na hasira. Si kabila, ni mtu, ni tabia, ni mbweha. Sema ni mbweha. Sema ni mbweha. Na mbweha anaweza kuwa kwa kabila lolo. Hata ile kabila unaonaga wao ni wazuri, ni wapole. Wengine wanasema wao ni wahatari. Wanawake, nisikia wakisema wanawake ni Wanyeri. Ni Wanyeri ama ni wapi huko? Ha? Ha? Wanyeri. Huko nasikia wabaya sana huko. Si wanawake Wanyeri, ni mbweha ziko huko Nyeri kwa watu fulani. Sema mbweha. Ni mbweha. Mimi kwangu mtoto wangu hawezi kuolewa na kabila fulani. Hilo kabila nani alikudanganya? Mtoto wako anaweza kupata wa kabila hilo, lakini mzuri, anayempenda Mungu, aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Na kama ameshughulikia mbweha ameenda, kwa nini unamwambia wewe hiyo kabila nisisikie hapa?
Na nyinyi ni wazazi. Na kama ulikuwa na magombano na mume wako ama mke wako, achana na watoto jamani. Una generalize Wakisii wote. Si watu, si watu. Watu ni kina nani? So kubali uko na hasira. Geukia mwenzako mwambie, wacha ubishi. Kubali uko na shida. Number 2, identify the source of your anger. Sasa ukishakubali mimi nina shida ya hasira. Na kweli kwa muda ambao nimehudumia kama mchungaji, sijapataga mshirika amekuja akanifuata. Akaniambia, "Pastor, nataka kukuona." Bwana asifiwe pastor. Tukaingia ofisini, nimekuja pastor, niko na shida ya hasira. Hakuna. Kumaanisha watu hawakubali wako na. Utaniambia tu pastor, tuvunje, tubomoe, tuangushe hizo madhabahu za nyumbani, lakini uniambie kwamba una hasira. Sasa mwingine anamwambia wewe shida yako una hasira. Uko na shida ya hasira. Na wengine wanalipuka pepo wakigaragara pale. Ukimuuliza wewe umeingiaje kwa huyu mwokovu? Anasema, ninauliza mlango mliingilia wapi? Unajua saa nyingine na hoji. Wakati ule wajua wako na muda, sina haraka. Sina haraka, naweza kumhoji hoji kidogo. Naambia, he, uliingiaje? Asema huyu ana hasira, akikasirikaga tu huwa tunaitana tunakuja. Hasira tu, anakasirikaga huyu. Mapepo ananiambia hivyo, nikamwambia unasikia? Ni kukasirika. Okay. Oh. Kaambia wacha hasira. Utanichokesha. Nikitoa wakirudi, nikitoa wakirudi, nikitoa. Deal na hasira. Mengine kutosamehe, yani ndivyo vimbweha. Sasa jua ni nini kinachokukasirishaga. Cha tatu, wait on God on prayer. Msubirie Bwana kwa maombi. Mwambie Bwana, nisaidie mimi mtoto wako. Baba, nimekuja kwako na kuhitaji. Baba, nina madhaifu, hasira inanisumbua. Na unajua Mungu atusamee. Unajua wengine hapa mmekasirikia Mungu. Yaani watu wanakasirikia mpaka Jehova. Wamemkasirikia Yawe. Wewe ndio shida, wewe ndio unafanya napata shida hivi, ndio unafanya hata kazi sipati, ndio unafanya hata sina amani. Wewe Jehova wewe. Na kumbe si Jehovah Wanyonyi. Ai, na ni mbaya sana kukasirikia Mungu. Wewe geukia mwenzako mwambie usisubutu kukasirikia Mungu. God is always right. Niangalieni, Mungu huwa yuko sawa. Shida uko nayo wewe. Mungu hana shida. Hata kama kuna mambo yamekutokea, usimkasirikie Mungu. God is not the source of your trouble. Mungu sio chanzo ya shida zako na changamoto zako. Hapana, nyingi ni wewe umechangia, si Mungu. Unamkasirikia Mungu kwa nini? Tumefika point number 3. Number 4. Be willing to forgive. Hasa ni sawa umekasirika, lakini kuwa tayari kusamehe. Useme sitamsamehe mpaka aje. Mwambieni aje kwangu Lesesia, na aje na sukari kilo 2 na ngano. Tena si ngano ya kawaida, ni ile ngano inaitwaje? Ajabu. Ndio aje aniombe msamaha, ndio nimsamehe. Mbweha huyo. Wewe unaweka paka masharti ya kusamehe mtu paka aje na unga wa ajabu. Si ni ajabu pia kwako wewe? Usiwekee masharti ya kusamehe. Don't make it complicated. Wewe ukienda kuomba Mungu msamaha, huwa Mungu anakuambiaje? Huwa anakuwekea masharti ya kumsamehe, ya kuomba msamaha. Hata sadaka utoagi na anakusamehe. Wewe unatoaga sadaka ndio akusamehe. Sasa Mbona unawafanyia watu wagumu? Ha, huyo paka ania, paka aje. Jamani, be willing to forgive. Ngeukie mwenzako mwambie samehe. Baada ya hii maombi, baada ya mafundisho haya, kuna watu hapa wanahitaji kusamehe watu, maana walikukasirisha. Tena nataka nikwambie point moja ambayo muhimu katika hiyo point ya kusamehe. When you forgive, look at me. I want to help somebody. When you forgive, there's a prisoner you are releasing. Wakati unaposamehe, kuna mfungwa unayemwachilia. Regelea, sema ninaposamehe kuna mfungwa ninayemwachilia. Aya, mwambie mwenzako hivyo vile nimesema. Sasa nataka nikwambie hivi, hiyo statement sijamalizia. Now, whenever you forgive, there's a prisoner you release, and you will discover that prisoner is you. Naregelea, wisdom. When you are forgiving, you are releasing a prisoner, and you'll come to discover later that prisoner is you. Wakati unasamehe, kuna mfungwa unayemwachilia. Na huyo mfungwa unayemwachilia si yule aliyokukosea, mama yangu. Ni wewe. In fact, forgiveness, write this. Forgiveness is freedom. Kusamehe ni uhuru. We can not talk about freedom if we don't talk about forgiveness. Hatuwezi kuongea uhuru wakati hatuongei msamaha. So naambiaga watu hivi, wakati umekataa kusamehe, anayejiletea shida, anayejiumiza si yule aliyekukosea, ni wewe. Ni wewe ndio unayejitesa. So sometimes samehea, achia Mungu alipize kisasi, so that you may walk free. Kuna watu wanakoseshwa usingizi na watu ambao waliwakosea. Jamani, na hata ishi na wewe, kataa hiyo. Mwambie Mungu, nitalala usingizi. Ni kweli alinikosea, lakini namwachilia, deal na yeye. So wakati unaposamehe ni wewe unajisaidia. Geukia mtu mwambie, ukisamehe mtu. Mwambie, mcheki tena, mwambie ukisamehe mtu. Na mwingine amekaa kama mwambie acha kukasirika, nisikize. Mwambie acha kunikia sura ngumu hivyo. Mwambie ukisamehe ni wewe unajisaidia. Usione Simsamehe, ni wewe unajiletea shida. Ukisamehe unajiweka huru. Amen. Nasema ukisamehe umejipatia uhuru. Unasema I am free, I am free, I am free. Kwa nini? Acha nikuulize swali. Kwa nini inakuwaga ngumu wewe kusamehe mtu, lakini tuna urahisi wa kwenda mbele za Mungu? Baba nisamehe, cleanse me kwa damu ya Yesu, najitakasa, najiosha kwa damu ya Yesu. Hallelujah, thank you Jesus. Usiniangalie vibaya. Mbona unaamini sana Jehova akusamehe haraka haraka bila masharti, anakusamehe, anakutakasa kwa damu yake. Lakini kusamehe mtu, sema nitafikiria kwanza, niwache, ngoja kwanza nitulie. Ujinga, mbweha. Mbona usiachilie haraka? Mgeukie mtu mwambie, mbona unang'ang'ana sana kusamehe mtu, unachukua muda, mahesabu mengi. Alafu muulize, na ukienda kwa Jehova unamwambia kusamehe bure bure haraka haraka. Si Mungu atusaidie, we are not sincere. Na si ni wanafiki. Wewe unataka kwenda. Ndio maana anasema mkienda mbele za Mungu ombeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, asema mtusamee makosa.
kama tunavyowasamehe wengine. Kwa hivyo usiende mbele za Mungu, Jehova, kwa damu yako nisafishe. Akusafishe na usafishe wengine. Yaani kwa msamaha wako Mungu kukusamehe kunategemea pia wewe unasamehe wengine. Muulize, wewe unasameheanga wengine haraka? Yule mtu ukimuona mwenyewe unasikia kichefuchefu, unasikia kuthrow, Una shida mbweha. Tumefika pointi ya ngapi? Nilikuwa naongea about forgiveness. Kuna watu leo wanatakana kupu. My God. Wow. Forgiveness. Kuna mtu hapa ninapoongea unahitaji kusamehe mtu ambaye umemshikilia. Na hichi ndicho Bwana ananiambia nikwambie. Sikia word of prophecy to you. You've been passing through pain in your back. Maumivu ya mgongo hapo nyuma kwa muda mrefu. Umepewa dawa upati nafuu. God is saying release and you'll be healed. That is the word of God. Release and you'll be healed. Hata sihitaji kukuombea. Release, you'll be healed. Release and you'll be healed. Yeah. Number 5, prepare to respond positively. Huko baadaye. Sasa ukishajua shida yako kusamehe ama kukasirika, jipange ya kwamba ukikasirishwa uwe tayari kuna jinsi ambavyo umejiweka utakuwa una respond. Ndio usije ukajikuta umerusha ngumi. Ushajua shida yako iko wapi. So next time ushajipanga, hata ukichemshwa na mtu unatuliza boli. Unatuliza boli tu. Unatuliza boli tu. Pole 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 pole, tunaambia tulia tu, pole pole. Prepare to respond positively kwa zile provocation zingine. Number 6, decide you will not go to bed angry. Kuanzia leo amua kwamba sitalala na hasira. Sema kuanzia leo sitalala na hasira. Watu wanaongea ni upande huu. Sasa sijui nyinyi mtalala na hasira nyinyi. Sema kuanzia leo sitalala na hasira. Sitalala na makasiriko. Amua kabisa. Eh? Si wengi wenu hapa kabla ya kulala huwa mnaoga. Ati? Mbona kwani kuna wengine hawaogage? Okay, najua kuna wengine pengine walioga asubuhi pake. Lakini mara nyingi si unaoga ndio ulale. Sasa vile tu unaoga na kujisafisha, amua tu kusafisha hasira kabla ya kulala. Unalala ukiwa fresh. Unasema Bwana, nimejiogesha, nimevua hasira, nimesamehe, silali makasiriko. Ndio Mungu pande hasira, asipande tena magugu hayo na machungu na hizo takataka zingine. Sawa eh? Number 7, learn to resolve misunderstanding. Pia tafuta njia mwafaka za kutatua shida, kutoelewana na magombano. Tafuta njia mwafaka za kuweza kuongeleshana na kutatua shida ambazo zinaleta makasiriko. Number 8. Learn to control yourself while responding to people who are angry. Sasa jifundishe unajibuje jibuje mtu akija akiwa na mahasira yake. Huh? Huh? Amekuja yuko on fire. Wewe pia jifundishe utamhandulaje. Maana ukileta juu na wewe mtaumia. Ati akirusha unarusha mtaumia. So ukiona ako juu, jipange jinsi ya kudeal naye. Hebu soma Mhubiri 7:9. Mhubiri 7:9. Ecclesiastes chapter 7 verse 9. Mhubiri 7:9 inasemaje?
Nasema usifanye haraka kukasirika.
Usifanye haraka kukasirikia. Yaani hata kama kuna kitu kinakukasirisha, usiacha mbio. Delay your anger. Sikiza. Delay your
Usifanye haraka
Usifanye haraka kukasirika.
Rohoni mwako.
Rohoni, unasikia? Rohoni ni kitu cha rohoni, ni emotion, ni feeling. Unaweza angalia hivi mtu usione amekasirika lakini ana hasira.
Maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Jesus Christ. Ati hasira inakaaga wapi?
Kifuani wapumbavu.
Kwa Mazee, hiyo statement mimi nakataa. Ati imagine hasira ikae kifuani pa mpumbavu. Na ndio maana unawezaga kasirikanga na wale watu wenye mauchungu, hata wale nimewaombea, wanasikiaga hapa kwa kifua kuna uzito fulani, ni kama mzigo umewekwa hapa kwa kifua. Inakaaga hapa. Hasira imeisha, eh?
Yes.
Haya, hilo andiko lingine ni Mithali 15 mstari wa kwanza. Mithali 15 mstari wa kwanza, tunaenda kumaliza sasa.
Nasema, jawabu la upole
Jawabu la upole
ugeuza hasira.
ugeuza hasira.
Bali
Jawabu la upole ugeuza nini? Kwa hivyo kuna watu wakija kwako wakiwa wamekasirisha ama wamekasirika, kuwa na jawabu la upole.
hasira
Usirushe fire kwa fire. Zimisha fire. Mpeane jawabu nini? La upole.
la upole.
Ehe.
Bali neno liumizalo
Neno liumizalo
huchochea ghadhabu.
chea ghadhabu. Unasikia? Kuna jinsi unapojibu mtu pia inachokora mtu akasirike zaidi na afanye mambo mabaya. Number 9. Do some exercise. Mara nyingine inabidi ufanye zoezi. Kuna hasira ikija, afadhali hiyo hasira ufanyie zoezi. Kuna wengine wanasema you take a deep breath. Ufanye kama mara 10. Hebu vuta hewa ndani. Toa tena. Toa tena. Toa. Sasa ufanye mpaka mara 10. Inasaidia pia kurelease hasira. Wengine inabidi you take a walk. Si ndio? You take a, unatembea ka distance fulani na relax tu na reflect. Inasaidia saa ingine kwa wengine. Wangapi wakikasirikanga hapa saa ingine inabidi wanatokaga wanaenda mitatu, wanatembea tu hapa. Hapa hawana muda kama huo. Unatembea unaenda wapi? Hakuna. Okay. Anzeni kutembea tembea. Unaweza kuamua kutoka hapa ukaenda, unatembea na njia kwenda Holili, nafika pale custom unarudi. By time ukirudi nyumbani, kama ulikuwa ugonge mtu kichwa kipasuki, ukifika hasira imeisha, ugonge mtu. Yaani stop reacting hapo hapo. Toka. Hivi tu mnacheka lakini zinawaka. Kuliko hapo hapo. Ya mwisho, get spiritual help and counseling. Wengine mnahitaji counseling hapa. Wengine zenyu ni shida, mnahitaji kwenda kuongeleshwa, kushauriwa. Wengine mnahitaji maombi, maana wengine ni maroho ya hasira, wengine mapepo yakemewe. Kuna roho la hasira linakutawala. Hata uking'ang'ana vipi usikasirike, unakasirika. Ni roho liko hapo, linafaa kuambiwa toka. Halo. Tumemaliza. Tumemaliza. Tumedeal na mbweha anayeitwa hasi, anayekula mizabibu ye, na hasira inaweza kukutatiza ukakosa mbingu kwa sababu ya kukasirika. Mnaona, sikiza, ukisoma Biblia ni nani alikuwa affected na hasira? Musa nabii, Mungu amemuita, lakini kwa sababu ya makwazo watu waliomfanyia akakasirika. Aliambiwa anenee jiwe. Hasira, angalia hasira vile ni mbaya.
Sema mmezoea sana, mimi kila siku. Mungu anisaidie. Nikasema Mungu anisaidie. Msinikwaze mpaka nikakasirika nikakosa mbingu mimi kama mchungaji. Hey. Kila siku mnaniambia mnataka mnanisumbua mimi. Kunywa ni hao maji. Hakunenea, akago. Maji yalitoka, lakini Mungu alideal naye. Biblia inasema Mungu hakumruhusu aingie wapi? Kanaani. Imagine, nimesema anger can prevent you to enter into your destiny. Musa nabii, mtu alikuwa anaongea na Mungu moja kwa moja, hasira ilimfanya asiingie nchi aliyokuwa anapeleka watu. Mungu akainua Yoshua. Mungu akusaidie usikose kufika nchi unayoenda, wala usikose kupeleka watu kule ambapo unawapeleka kwa sababu ya hasira. Kuna watu wameacha huduma kwa sababu ya kukasirishwa. Kuna watu waliacha kumtumikia Mungu hapa ati kwa sababu alikasirishwa, fulani alisema. Deal na hiyo mbweha. Una safari ya kupeleka watu Kanaani. Usiruhusu hasira ikuzuie kupeleka watu Kanaani. Hasira, it is serious at that. Na unyenyekevu wote alikuwa nayo. Unajua Biblia inasema Musa, mimi nashangaa vitu vingine. Musa alikuwa mtu mnyenyekevu kuliko watu wote, lakini hasira. Unakuja kanisani, mama, unampenda Mungu. Mimi sijasema umpendi Mungu, unampenda. Unapenda maombi, unamtumikia Mungu, lakini una shida na hasira. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie nani Mungu akufanye nini? Akusaidie. Hasira inaweza kuua watu. Elisha mwenyewe alitaniwa taniwa. Ni Elisha ama Elijah? Alitaniwa taniwa. Oh, kipara, kipara, kipara. Tu. Minyama ikaje ikamaliza wote watu. Hasira. Kwa wote ambao mnaotufuatilizia, ni masomo ambayo tumeanza na tutaenda kadri ya vile Mungu atatuongoza. Si kwamba ibada ijao lazima nifundishe hicho, lakini hatutaenda sana ibada, tutakuwa tunapita mbili matatu tukideal na vitu ambavyo vinakula matunda yetu, mazao yetu, inayotuzuia tusisonge mbele sisi kama waokovu, imetuzuia kukua kiroho, imetuzuia kufika hatima zetu, imeharibu mahusiano yetu na watu. Leo wengine hatuongei, tumejitengana, tumekasirikiana jamii, kuna watu hatukutani, hatukai pamoja sababu ya mbweha ambazo zinakula maisha yetu. Ni tumwambie Mungu atusaidie kutukomboa. Haya mafundisho yanakuja ili Mungu atuonyeshe kwamba hatujakamilika, sisi ni wanadamu. Tunahitaji Mungu atushughulikie. Na ndio maana Mungu anatupatia tabia yake. Ukisoma Wagalatia inaongea kuhusu the fruit of the Spirit. Tunda la Roho ni tabia za Roho Mtakatifu. And one of the fruit of the Spirit is self-control. Mojawapo ni tunda la kujitawala, kujicontrol. Kumaanisha tukimruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yetu, kuna tabia zingine tutaanza kuzishinda. Ukisoma hicho kitabu cha mlango wa 5, lile tunda la Roho Mtakatifu, kuna tunda ambalo linasemekana ni upole, uvumilivu. Hayo ni mambo ambayo unahitaji kudeal nayo kwa ajili ya kushinda hasira. Kuna vitu unahitaji kuwa mpole, unahitaji kuwa mvumilivu, unahitaji kusubiri, unahitaji kuwa gentle. Ombi langu ni Mungu akusaidie kupitia mafundisho haya. Shughulikia vitu ambavyo vinakukula wewe na hatima yako. Na kuombea. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru kwa sababu ya uaminifu wako na kwa neno lako ambalo umenena nasi leo, ya kwamba tutashughulikia mbweha wadogo wadogo. Bwana, tusaidie ya kwamba hasira isituzuie kuona ufalme wako. Hasira isituzuie kuharibu hatima zetu na mahusiano yetu. Kuanzia leo Bwana, tushughulikie hasira, tukatae hasira inayoleta uharibifu, Hasira ya ubinafsi, hasira ya kujipendelea sisi na kujijustify kwamba sisi tu wenye haki, kwamba sisi tuko sawa. Tusaidie leo Bwana kusamehe waliotukosea. Tuguse tena Bwana, neema yako itufikie. Tunakushukuru na tunakupa sifa. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu akubariki, mpigie Yesu makofi. Akubariki sana. Tutakapoonana tena, naomba usimame kwa miguu yako.